Ya hapo utaanza kwa kubonyeza sehemu walikoandika download game.
Itafunguka namna hii hapa. Utaenda sehemu ilikoandika download anyway. Utaminya hilo neno download anyway. Itaanza ku download, utaminya neno detail. Utasubiri ile game lako mpaka limalize ku download. Mimi nita cancel kwa sababu game tayari ninalo.
Utafungua Play Store na kusearch, utaandika ZArchiver. Baada hapo utai download. ZArchiver ndio hiyo hapo, ila mimi nishai download kwa sitai download, ila utai download hiyo. Utaenda tena sehemu kusearch, utaandika neno PSPP. Utaenda sehemu ya kusearch hapo, utaandika PSP, uta search. Baada hapo uta download hii application ni hii hapa. Mimi nishai download pia, sitai download.
Hiyo video ya mbele hapo ndio ninakuonyesha jinsi ya kuseti hilo game. Tunaanza na njia ya kwanza, tutakuja na njia ya pili. Njia ya kwanza, fuatisha hapo kama simu yako itafuata hiyo njia. Ikikataa hiyo njia, angalia video ya pili yake inayofuatia. Application ya PPSSPP hii hapa, utaifungua. Baada ya kuifungua hiyo application utaminya neno okay. Ikiminya okay itakuleta kama hii hapa. Ikifika sehemu kama hii hapa, minya neno create new folder. Utaminya hiyo create new folder. Mimi nitaliandika PS. Unaweza kaandika jina lolote ila mimi naandika PS. Baada ya hapo sasa utaminya neno okay. Hapo. Ukiminya okay itafunguka namna hii hapa. Utaminya hilo neno use this folder. Baada hapo utaminya neno allow. Baada ya kuminya allow itafunguka namna hii hapa. Utaminya neno okay. Itakuwa imefunguka. Baada ya hapo sasa toka, minya neno exist. Baada ya kutoka utafungua application ya ZArchiver. Baada ya kuifungua application ya ZArchiver utaenda sehemu ilikoandika download. Baada ya hapo sasa utaligusa mara moja ili folder. Utaenda option namba 4 ambayo imeandikwa exact. Baada hapo utaminya neno download pale juu. Baada hapo utaminya neno device storage. Ukifika hapa sasa utatafuta folder iliyoandikwa PS ambayo umetengeneza, ni hili hapa kwangu mimi. Utaminya hapo PS. Hakikisha hichi kimshale cha kuonani kisitoke. Hivi hivi. Baada ya kufungua mara moja, minya hili neno kimshale kilichoangalia chini hicho. Utakigusa. Baada hapo utaminya neno apply to all. Baada hapo neno replace. Uta keep screen from turning off. Utasubiria kidogo hapo ili game iweze kumaliza. Subiria tu hapo kidogo. Usiwaze ukiona wewe kwako imeenda tofauti, labda haijaonekana kama hivi. Angalia video inayofuatia, yani step inayofuatia baada ya hii hapa.
Baada ya hapo sasa utatoka ndani ya application ya ZArchiver. Mimi back button yangu hiyo ndio hiyo hapo, nitatoka. Sasa sijajua kwako wewe. Ukishatoka nenda kwenye sehemu ya PPSSPP Gold, hiyo application utaifungua. Utaifungua application yako. Baada ya hapo utaenda kwenye kidude kijumba hicho kilichochora kinyumba. Baada ya kuminya hicho kinyumba utaminya PPSP. Baada hapo utaminya neno game. Baada ya kuminya game utaliona hilo game husika, utalifungua. Hapo baada hapo game litafunguka. Ukiona imeenda tofauti na hizi njia za kuelekeza, fuatisha njia ya mbele yake baada ya hii hapa video kuisha. Ndio tayari imeisha, angalia njia ya pili yake hapo mbele.
Kama hamna hiyo njia ya nyuma haijafanya kazi, fuatisha njia hiyo ya mbele hapo ili uweze kuseti hilo game lako la PPSSPP.
Baada ya kudownload naenda kuelekeza hapo. Hii ndio njia namba 2 kwa simu kama yangu mimi hapa. Utafungua application ya PPSSPP Gold hiyo. Utaifungua. Baada ya kuifungua itafunguka namna hii. Ukishaifungua tu hivi, ukiwa imefunguka direct toka. Baada hapo utafungua hii application ya ZArchiver. Utaifungua. Baada ya kuifungua hii application utaona PPSSPP folder imetokea. Baada ya PPSSPP folder kutokea, utatafuta hapo, utaenda sehemu ilikoandika download. Ukifungua utalikuta game lako ndo lolote lile, ili hapa game ndo ili hapa. Kwa hiyo utaligusa mara moja, utaenda option namba 4 exact, utapiga hapo. Baada hapo utaenda sehemu ilikoandika download hapo, utaenda sehemu ilikoandika device storage. Baada hapo sasa utagusa hichi kimshale kilichoangalia chini hiki hapa. Baada hapo utaminya neno apply to all, maana hapo utaminya neno replace. Utakeep screen from turning off ili usubirie iweze kumaliza hiyo game yako husika unaoseti. Utasubiri ya kidogo. Sasa ikimaliza toka. Kishatoka utafungua faili ya PPSSPP hilo. Ukifungua itafunguka rangi namna hii. Itafunguka tu direct hivi. Kwa hapo utakuwa imeshamaliza, utaweza kuplay game lako hapo uhakika. Asante. Hapo game nishamaliza kuliseti. Sasa hapa video ya mbele ninaenda kuonyesha jinsi ya kusolve matatizo mbalimbali, na sio matatizo tu, na jinsi ya kutumia hii game, yani namaanisha yani kila kitu. Angalia hii video ili uweze kujifunza zaidi kuhusiana na hili game na matatizo mbalimbali. Hii video inaenda kuelekeza kwa yani kuanzia hapa kwa hapo mbele. Aya, jinsi ya kusolve black screen katika, yani kama imeonyesha tu weusi, umegusa game ikaonyesha weusi, angalia hapo mbele. Kiza hapo, kama umegusa hivi, ukagusa hivi, ikaishia hivi hivi, yani maana yake ikaonyesha weusi tu, haijaendelea mbele. Jinsi ya kulisolve ile tatizo, yani ikiwa ipo hivi imeleta huu weusi. Kwanza nitarudi nyuma hapo, nitaminya exit to menu. Hii ni kwa sababu ya hii hapa lugha. Utaenda neno setting. Baada ya kwenda neno setting, utaenda neno system. Baada ya kwenda system, utaenda neno language. Baada ya kwenda language, utatafuta lugha ya chini ya English hiyo hapo.
Utaiminya. Baada hapo utaminya hiyo trans. Baada hapo utalifungua game lako. Kilifungua tu tayari litafunguka. Ya, asante.
Kama game yako imeandika game crashed, ikaandika game crashed, jinsi ya kufanya, namna ya kusolve hili tatizo la game crashed katika PSPP. Unaona neno kama hivi unafanyeje? Okay, let's go.
Go to the adjust. Kwa utaenda hapo kwenye adjust. Ukishagusa hapo, go to the system. Kwa utaenda kwenye system hapo, in order to change a language, ili ubadilishe lugha. Utaenda kwenye idioma hapo, utazati scroll down and put English, utaweka English hapo. Scroll down, utashuka chini mpaka uone fast memory. Baada hapo utaizima, you disable this fast memory. After that go to the language section again and put Castellano. Utaenda pale kwenye language utaweka Castellano hapo. After that go to play a game. Baada hapo utaenda kucheza game kama kawaida.
Solve, yani kama PSP yako inaandika, yani amini inaandika yani inaonyesha ambao simu ikiwa, yani inaonyesha ambao sio full screen, jinsi ya kufanya.
Kama unavyoona hapo game sio full screen. Sasa jinsi ya kusolve hii full screen ili iwe full, utarudi hapa tena mara moja kwenye option hapo, utaenda hapo adjust. Kwenye adjust hapo utaenda system, utarudisha, utabadilisha lugha, utaweka English. English. Ukishaenda hapo utaenda sehemu alikoandika graphics hapo. Kwenye graphics hapa utashuka chini, umeona kwenye display resolution hapo utabadilisha, utaweka hii ilikuwa ni auto same as nini resolution, utaweka native device resolution. Utaweka hivyo, itachange. Baada hapo utawasha hii neno full screen, utaiwasha. Baada hapo utaenda kwenye display layout and effect, utapagusa hapo. Hapa pakiwa pamezima, hakikisha pawe pamewashwa kama hivi. Baada hapo utarudi hapa na hapa kwenye panabidi pawe linear. Pasiwe ni pawe linear, sio nia. Yaani ukiona kitu kingine pawe linear kama yani hapa pawe hivi linear, na hapa pawe scratch kama hivi, na hapa pawe pamezima hapa. Integrate scratch factor pawe pamezimwa. Umeona? Hata yani kila kitu rotation iwe landscape kama hapa. Kwa hiyo utarudi back hapa. Ukirudi hapa, utashuka chini. Utashuka chini. Sasa ukiona kwenye frame skipping, nini maana frame skipping? Kama game lako liko slow sana, unaweza unawasha hapa auto skipping. Kwa kama bado game ukiona moja, umerudi kwenye game bado ipo slow, unaongeza tena mbili. Kwa mpaka unaendelea mpaka namba hizo huko nane, mpaka game litapokuja kukaa sawa. Lakini mimi hapa, kwa mimi hapa game liko sawa, naweza nikaizima tu, kwa sababu nikiweka hizo itakuwa speed kidogo, kwa sababu baada hapo umeona hapa kwenye umeona buffering effect, unabidi uwashe skip buffering effect. Umeona, unabidi uwashe hiyo skip buffering effect. Ala, tenda kwenye language, utarudisha lugha, utarudisha Castellano, Hispano, utaminya X hapo, text kabisa ili ufungue.
Yep, naenda kuelekeza jinsi ya kuseti hizo control na kusave game katika PSP yako, hii game ya mpira. Fuatisha step za mbele.
Hello guys, leo naenda kukuelekeza namna gani ya kuweza kuseti PSPP zile control zake ukaziweka vizuri. Pia namna nyingine, kuna watu waliniuliza tena swali kwamba mtu akicheza game lina akienda kucheza tena anakuta yani imeenda, yani haijaanzia pale pale. Pia ndaenda kuelekeza jinsi ya kufanya yani hizi kujisave automatic unapocheza game.
Pia hilo swali nilipata. Tutaanza na kuanza kuweza kuelekeza kuseti control zile. Weke control unavyoitaka wewe ikaaje kwenye kucheza pale. Namba moja, utaenda hapa sehemu hapa. Adjust hapo unapopaona hapo nilipopaonesha.
Hapo, yep, itafunguka kama na hiyo. Sasa hapa
lugha hii bwana unaweza sielewe. Hebu badilisha lugha, utaenda kwenye system hapa. Ambapo system hapo uta change, utagusa hapo, utagusa na hapo kwanza kabisa hapo utapagusa mara moja, utatafuta English hiyo hapo utaweka. Baada hapo utaenda sehemu alikoandika control hapo. Ukifika hapo utaenda sehemu ameandika hapa edit layout hapo. Ukipagusa patakuja controls na kufuatana na ilivyokuwepo. Controls zinakuwa kama hivi. Sasa nataka nikuelekeze hizi settings ziko mbili tu za kuweza kuset. Kuna hichi kidude kimeandikwa move. Umeona hapo imeandikwa move. Kwa ukigusa hapa move, maana yake kama hivyo, move ni kupeleka, yani maana yake kuimove, yani maana yake kuisogeza kama hivi. Umeona? Hivyo yani. Lakini option ya pili imeandikwa resize. Resize ndio kama hivyo. Kiminya hapa resize unaikuza unavyotaka wewe kuikuza. Kwa unaweza ukaikuza hivyo alafu kaminya move ukaimove kama hivyo. Kwa kama hivyo. Kwa hiyo inatumika kwa yote. Kwa hiyo kama unataka uimove hii unaimove hapa labda. Labda unataka uimove hapo unaimove hapo. Unasogeza tena hapa cha chini yake, resize unaikuza, uimuone inakuwa ndogo, au ukitaka hiyo hiyo kubwa au ikaaje unavyotaka wewe. Unaweza kaimove ukarudisha hapa. Vyovyote hivi una set unavyotaka zikaje control. Kuli kama hivi nitazirekebisha control zangu kama labda mimi kwa mimi hapa, kwa mimi labda nitapenda kufanya hivi, labda nizikuze ziwe kubwa hivi. Nitazikuza, nitaimove vizuri, nitaiweka vizuri. Labda nitaimove tena hii ikae vizuri, labda aka labda nitakakuza kidogo aka kakae kidogo hapa. Kwa hapa nitaka move hapa. Labda kae hapo basi. Basi baada hapo nitarudi back. Hapo nisha set control zangu ziwe hivi. Nitarudi back. Nitaenda hapa kwenye system. Kwenye system hapo utabadilisha lugha. Sababu hii lugha isupport kucheza hilo game. Utaenda hapa, utaitafuta lugha hii hapa. Hii Castellano, jina hili magumu hivyo hivyo. Utaigusa hapo, utabaki baki yake iko hapa. Kwa utabaki.
Okay, tumalize na jinsi ya kuseti control, ya kuseti auto control. Kwa hiyo utafungua kama hivyo game yako, utachagua mfano uko unacheza season hivyo, utaenda hapa labda kwa shumu kama ndio hii NBC umeichagua, utachagua zako labda tuashumu mimi nimechagua hivi. Ukawa umechagua nanili Simba hapa labda
hapa kwenye hii hapa settings hapa. Kwa mfano kama hapa tunaanza hii hapa ni game level. Kwa hiyo unaweza kama hii kuna beginner level ya chini sana, kuna ya kawaida, kuna ya kawaida kidogo hivyo, unaendelea kuweka level unavyotaka. Kwa hiyo utachagua level kama hivyo. Hapa kuchagua muda iwe time ngapi, kama dakika 5, kama dakika 5 labda,
au dakika 15, dakika 30 kabisa. Hapa kuchagua ball nini hivyo, yani issue kama hizo. Kwa baada hapo labda kuchagua, labda mimi nimechagua regular hapo, utaminya okay kama hivyo. Sasa hapa inakuja ikija hapa hapo kwenye mechi, lakini kwa kusave auto save unaenda hapa unashuka chini save, umeona hapo save. Sasa hapo ili useti vizuri unabidi uisave kwanza. Kwa utaminya X kwanza, alafu utasave labda kama hivi. Itakuwa unarudi O hii hapo, utarudi back. Sasa ili uweze kuseti auto save endelee kujisave kila siku, utaminya hapo, utapandisha hapo juu, utaminya hapo, utawasha on hiyo. Auto save ishakuwa on, utashuka hapo, utaminya okay. Kwa hiyo utaminya hiyo box, utarudi utaendelea kucheza game yako.
Kwa maana hiyo siku nyingine baada ya kwenda new game utakuwa unaenda sehemu alipoandika load game kwenye hii hapa, labda kwenye hiyo hapo level.
Hapo njia nyingine ya kusave game utatumia kitu kinaitwa nanili save state. Naenda kukuonesha kwa jinsi ya kusave. Sasa nakuelekeza tena namna nyingine ya kuseti nanili, yani kusave game kwa kutumia inaitwa kitu inaitwa save state. Yani kama labda unacheza game kokote ile unataka uisave, kama ile njia ya kwanza, hii ndio njia simple sana. Labda kwa mfano nakuonesha hapa mfano kama ni nitaminya start ya, nitaminya start ya. Nikishaminya start, angalia. Nikifanya hivi, umeona hii button Kuna button na hiyo button ya kurudia nyuma hii. Sasa sijajua simu yako back button yake iko wapi. Umeiona back button ni hii hapa. Back button hii hapa. Kwa ndio iminya back button hii hapa. Baada hapo itakuja hivi. Hapa bwana utaminya hapa walikoandika Gudo stando. Kiminya hapo. Chuma inakuwa imejisave kama hivyo state. Sasa hapa ili uione unaweza katoka. Unaenda una play tu game mara moja. Baada hapo unaminya kama kawaida. Back button hii hapa. Kiminya back button unaziona zile pale mechi zako. Kwa hiyo unaweza ukaigusa hivi alafu ukaminya hii hapa, ukaminya hapa. Chuma ina load kama hivyo, unaendelea pale pale ulikoenda. Unaendelea kucheza game yako bila shida kabisa.
Asante kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe, pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Tonygamingtz TZ.